Asante sana kwako wewe ambaye umesubscribe hapa katika chaneli yetu hii pendwa kabisa na unaendelea kutenga muda wako kila siku kwa ajili ya kuendelea kutufuatilia. Lakini pia kwa wewe ambaye bado haujajiunga na Habari Kiganjani, basi fanya kusubscribe sasa kwa kugusa kitufe cha subscribe kilichopo chini ya video hii, kisha washa alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza ili kujihakikishia kutokupitwa na taarifa pamoja na matukio mbalimbali pindi yanapokuwa yamejiri. Kwingineko Afrika Mashariki, wafadhili wametakiwa kusitisha misaada kwa serikali ya Tanzania kufuatia tetesi za jaribio la sumu kwa kiongozi wa upinzani aliyeko kizuizini. Kwa mujibu wa Daily Maverick, inadaiwa kuwa wanasheria wa kiongozi wa upinzani wa Tanzania aliyeko gerezani Tundu Lissu wamezitaka nchi wafadhili kusitisha misaada yao kwa serikali ya Tanzania kufuatia ripoti za kuaminika za tetesi za jaribio la kumtilia sumu Lissu akiwa kizuizini. Itakumbukwa kwamba siku za hivi karibuni katika mitandao mbalimbali ya kijamii ziliibuka taarifa zilizokuwa zinadai ya kwamba kunayo mipango ama kunazo njama za kumtilia sumu Tundu Antipas Lissu, kiongozi mkuu wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, aliyeko kizuizini akikabiliwa na mashtaka mawili likiwamo shtaka la uhaini, jambo ambalo liliibua serikali ya Tanzania kupitia kwa msemaji wake Gerson Msigwa na kukanusha kuhusiana na taarifa hizo za tetesi za kumtilia sumu Tundu Antipas Lissu akiwa huko huko kizuizini. Gerson Msigwa, msemaji mkuu wa serikali ya Tanzania, alikwenda mbali zaidi na kuitenga serikali kuhusika na mambo hayo. Tundu Lissu, ambaye pia ni wakili na mtetezi wa haki za binadamu, alinusurika jaribio la kuuawa mwaka wa 2017 baada ya kupigwa risasi mara 16. Alikamatwa tena mwezi Aprili mwaka huu wa 2025 na anashikiliwa kwa kile wanasheria wake wanadai ni mashtaka ya uhaini yaliyochochewa kisiasa. Daily Maverick inaendelea kwa kusema, kampuni ya sheria ya kimataifa ya Amsterdam and Partners LLP inayowakilisha chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema imesema inashtushwa na taarifa hizo za jaribio la kumtilia sumu Tundu Antipas Lissu. Jaribio hilo ambalo lilifichuliwa kwa mara ya kwanza na viongozi wa Chadema ni kielelezo cha kuongezeka kwa ukandamizaji dhidi ya wapinzani wa kisiasa nchini Tanzania chini ya utawala wa Rais Hassan, imesema kampuni hiyo ya Amsterdam and Partners LLP. Kila kukicha mambo yanazidi kuwa makubwa na mazito, hasa kufuatia sakata la kiongozi wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema Tundu Antipas Lissu. Mambo mapya na mazito yanazidi kuibuka na kuibuliwa kila iitwapo leo kufuatia kushikiliwa ama kuwekwa kizuizini kwa Tundu Antipas Lissu. Tuendelee na ripoti ya Daily Maverick. Robert Amsterdam, mwanzilishi na mshirika mkuu wa kampuni hiyo, alisema shambulio hilo la karibuni dhidi ya mteja wake si tukio la kipekee bali ni sehemu ya mkakati mpana wa kuangamiza upinzani wa kisiasa nchini Tanzania. Toka kwa mashtaka ya uhaini ya kubuniwa, kizuizi kisicho halali, kunyimwa haki ya kupata msaada wa kisheria hadi kuwalenga wafuasi wa upinzani na hata wanaharakati wa kigeni. Serikali ya Tanzania imevuka kila mpaka wa uhalali wa kidemokrasia. Huyo ni Robert Amsterdam, wakili na mwanasheria wa kimataifa wa Tundu Antipas Lissu, lakini pia anayekiwakilisha chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimataifa, akiwa amezungumza maneno hayo. Tunaendelea. Chama cha Chadema kimewahi kuonya kuhusu ukandamizaji wa makusudi ambapo wanachama wake wengi wamekuwa wakitekwa, kushikiliwa au kunyanyaswa katika miezi ya hivi karibuni. Jaribio hilo la sumu linaongeza sura mpya na ya kutisha katika mtiririko wa matukio hayo. Kutokana na hali hiyo, Amsterdam and Partners LLP inazitaka nchi na taasisi zote zinazotoa misaada ya moja kwa moja ya bajeti kwa serikali ya Tanzania kusitisha misaada hiyo mara moja hadi pale uchunguzi huru utakapofanyika na mageuzi ya kweli kuonekana. Hii ni kampuni ya Amsterdam and Partners LLP, kampuni ya kisheria ya kimataifa inayomilikiwa na Robert Amsterdam, ikiwa inazitaka taasisi zote zinazotoa misaada ya moja kwa moja ya bajeti kwa serikali ya Tanzania kusitisha misaada hiyo mara moja hadi pale uchunguzi huru utakapofanyika na mageuzi ya kweli kuonekana. Rais Hassan anapaswa kujionea aibu. Tutakuwa tukifanya mawasiliano na serikali za wafadhili katika siku chache zijazo kushinikiza kusitishwa kwa misaada. Hakuna serikali yoyote inayopaswa kufadhili ukatili wa dola dhidi ya wapinzani wa demokrasia, amesema Amsterdam. Tundu Lissu alikamatwa kwa tuhuma za uhaini, kosa ambalo linaweza kupelekea hukumu ya kifo kwa kile kilichodaiwa kuwa ni mwito wake kwa Watanzania kususia uchaguzi wa rais na wabunge unaotarajiwa kufanyika Oktoba, ikidai hautakuwa huru wala wa haki. Ni matumaini yangu ya kwamba wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Habari Kiganjani, sote tunafahamu kuwa kilichosababisha Tundu Antipas Lissu akamatwe ni kutokana na matamshi yake ambayo yalienea sana katika sehemu mbalimbali, hasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Chama cha Chadema tayari kilishafungiwa kushiriki uchaguzi huo kwa kushinikiza mabadiliko kama vile kuanzishwa kwa tume huru ya uchaguzi, kuhakikisha ushindani wa haki. Chama tawala cha Mapinduzi CCM kimekuwa madarakani tangu uhuru wa Tanzania kutoka kwa Waingereza mwaka 1961. Amsterdam and Partners LLP ni kampuni ya sheria ya kimataifa yenye ofisi zake zipo Washington DC, jijini London, Uingereza, na inajihusisha na utetezi wa kisiasa na haki za binadamu. Wamesema tayari wamewasilisha malalamiko yao kwa Umoja wa Mataifa kupitia kikundi kazi cha kuzuia kizuizi kisicho halali kutokana na kukamatwa na kushikiliwa kwa Lissu. Jaribio hilo la sumu linaongeza wasiwasi mkubwa juu ya hali ya usalama na uhai wa mteja wao akiwa kizuizini, wamesema kampuni hiyo ya kisheria ya kimataifa ya Amsterdam and Partners LLP. Hii ndio imekuwa habari ambayo tumekuwa nayo katika meza yetu ya habari muda huu, na ni kwa mujibu wa Daily Maverick hiyo ambao wametupatia ripoti hiyo. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi. Hii hapa ni Habari Kiganjani.